ولا يجزى إلا مثلها وهم لا يظلمون. قل إنني هداني ربي إلى صراط مستقيم دينا قيما ملة إبراهيم حنيفا وما كان من المشركين. وما كان من المشركين. قل إنني هداني ربي إلى صراط مستقيم دينا قيما ملة إبراهيم حنيفا وما كان من المشركين. قل إن صلاتي ونسكي ومحياي ومماتي لله رب العالمين. لا شريك له، لا شريك له. وبذلك قل إن صلاتي ونسكي ومحياي ومماتي لله رب العالمين لا شريك له. وبذلك أمرت وأنا أول المسلمين. وأمرت وأنا أول المسلمين.
وأمرت وبذلك أمرت وأنا أول المسلمين. بسم الله الرحمن الرحيم. من جاء بالحسنة فله عشر أمثالها، ومن جاء بالسيئة فلا يجزى إلا مثلها وهم لا يظلمون. وهم لا يظلمون. وهم لا يظلمون. صدق الله العلي العظيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين أبي القاسم Muhammad wa alihi الطيبين الطاهرين المعصومين وصحابته المنتجبين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فقد قال الله سبحانه وتعالى: بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا لا تتخذوا اليهود والنصارى أولياء بعضهم أولياء بعض ومن يتولهم منكم فإنه منهم إن الله لا يهدي القوم الظالمين. صدق الله العلي العظيم. Aya niliyoitanguliza kuisoma ni aya ambayo tunaitumia kwa muda wa kama siku tatu sasa mfululizo, tukiwa tunazibadilisha kwa sura ya Asaf. Jana tulitumia sura ya Asaf aya 4 za kwanza, aya ambazo nilipozisoma nilisoma kutoka Bismillahir Rahmanir Rahim, sabaha lillahi ma fi samawati wa ma fil ardh wa huwa al-azizul hakim. Ya ayuha alladhina amanu lima taquluna ma la taf'alun kabura maktan inda Allah an taqulu ma la taf'alun.
Inna Allaha yuhibbu alladhina yuqatiluna fi sabilihi saffan ka'annahum bunyanun marsus. Aya hizi zina mapana na marefu na kina sana, kama zataka kuzungumzwa kwa mujibu au kwa muktadha wa mada yetu ambayo ni Uislamu, familia, jamii katika karne ya 21. Aya inayosomwa ni aya ya 51, sura ya 5, sura ya Al-Maida. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, la tattakhidhu al-yahuda wan-nasara awliya, msiwafanye mayahudi na nasara wasimamizi wa maslahi yenu. Baadhuhum awliyau baadhi, wao ni marafiki wao kwa wao, wao kwa wao wasimamia maslahi ya wenzao. Waman yatawallahum minkum fa innahu minhum, na miongoni mwenu mwenye kufanya urafiki nao au kuwafanya wasimamizi wa maslahi yenu, basi huyo ni katika wao. Inna Allaha la yahdi alqauma adh-dhalimin, kwa hakika Mwenyezi Mungu, ama bila shaka Mwenyezi Mungu hawaongozi au hawaongoi watu wenye kudhulumu, watu madhalimu. Kisha kwenye kuangalia sura ya As-Saf, jana nilisema sura As-Saf ile inazungumzia wakati wa Uhud, vita ambavyo kidogo vimfanye Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam afariki, kwa sababu katika wafuasi wa dini ya Islamu, katika wafuasi wa mafunzo yake, walipawa amri wakati wa vita, wakawekwa mahali strategically, mahali maalum kwamba hapa mkiondoka, hata kukawa tumeshinda, tafadhalini hapa msipaondoke. Lakini wataalamu wa tafsiri na tarikhi ya Uislamu wasema kwa sababu ya kutamani ngawira, mapato yanayotokana na vita, waliondoka wakavunda ile amri ya Mtume, na kwa sababu hiyo maadui wakatumia ile nafasi wakapita pale pale mahali na wakaweza kuwafanyia unyama baadhi ya Waislamu na hata kuweza kufikia Mtume akawa atavunjika meno. Kimsingi aya hizi tunazitumia kwenye kuangalia matukio yanayotokea hivi sasa hivi, na nilisisitiza kwamba hususan ni masuala ya nchi ya Kizayuni ya Israeli kuungana na nchi ya Wazayuni wenzao Marekani kuipiga Iran ambayo ni nchi ya Kiislamu. Na ingawa baina ya Waislamu sisi wenyewe kuna ikhtilafu nyingi ndogo ndogo ambazo tupenda kuzishikilia sana hadi zikifika wakati kama huu wa kuhatarishiwa maisha yetu Waislamu, yabidi mtu aje azungumze na kuambia Waislamu kuwa ikhtilafu zetu tutafunga milango na madirisha, tupigane mangumi humo ndani, tusuluhishe ikhtilafu zetu ndogo. Lakini hili linalotukabili ni jambo kubwa ambalo lataka kuzungumzwa kwa maana ya kitaalamu, lakini kwa lugha nyepesi ya mtu wa kawaida kuelewa kwamba tusahauni yale yaliyoko madogo baina yetu. Na nikatoa mfano jana kwa nini ni madogo, kwa sababu mambo makubwa, kwa mfano shahada, sote twapiga hiyo, kibla ni hicho hicho, msaafu ni huo huo, mtume ni huyo huyo, Mungu ni huyo huyo. Sasa haya mengine tuweza kuyajadili na hayajadiliwi na kila mtu tu, tajadiliwa na wale wenye elimu miongoni mwetu. Kama ni watu wanaoteta kwa sababu ya madhehebu, basi wale ambao watoka kwenye madhehebu hayo wenye elimu kuhusu mambo hayo yanayotetewa ndio wakutane, wawe watayajadili wao wenyewe, Waangalie tutakuja tatua mambo yetu vipi. Kisha katika kuonesha uzito wenyewe wa hizi aya, kuna baadhi ya wenzetu tumewachagua tukasoma mikataba yao ya kuvunja hii aya, kwa sababu walikuwa na mikataba nchi 10 za bara Arabu, mikataba ya aidha kulindwa na Zayuni Mwingereza au kumtegemea Zayuni Mwingereza. Na ukiangalia mikataba yenyewe kutoka mwaka 1798 mpaka 1916, nchi hizi 10 zilizokubali aidha kulindwa au kumtegemea Zayuni Mwingereza, utaona wazi kwamba kwa tukio lililotokea baada ya kumaliza kutia sahihi mikataba yao, ndipo Mwingereza alipompa Zayuni mkubwa ruhusa ya kubuni taifa la Kizayuni ndani ya Falastini. Ndio barua ya tarehe 2 mwezi wa 11 mwezi wa Novemba mwaka 1917 aliyoandikiwa Lord Balfour, aliyomwandikia Lord Balfour akamwandikia Lord Rothschild. Lord Rothschild ndio huyo sasa ambaye ndio msimamizi, ndio mdhamini wa Uzayuni. Na Lord Rothschild familia yake ndio inao control benki kuu zote ulimwenguni. Mimi napenda sana tukizungumza mambo haya tusende mbio, ndio nikasema hizi siku zilizobakia tuyajadili mambo haya, kwa sababu kwa mfumo wa utawala wao wanavyofanya mambo, yaweza kuwa we humuoni hapa Lord Rothschild, lakini kule unalotumia wewe latokana na yeye na wewe hujui. Yaani kampuni nyingi za vitu vingi ukizifuatilia zote alafu zaanguka kwao, kwa sababu kama benki kuu ya Vatican wao wana mkono, Ufaransa, Uingereza, Federal Reserve Bureau ya Marekani inaunda dola, wao ni mkono wao ule. Austria, Ujerumani ndio headquarter yao, kwa sababu baba mwenyewe Mayer Amschel Rothschild ndiko alikozaliwa. Kisha kusikia majina kama kina Rockefeller, hawa ni watu kama wa chini, hawafiki kwa Rothschild. Na Rockefeller ana control petroli asilimia kubwa, ana control mambo mengi ulimwenguni. Ni mtu ambaye ameweza kuwapa Umoja wa Mataifa ardhi ya kujenga ofisi kuu yao New York. Rockefeller ndio amewapa kwa jengeni hapa. Mimi kinachoniuma sana ndugu zangu katika imani, mnaoniangalia kwenye runinga na mlio hapa kwenye hii holi mwanisikiza, ni kwa muda ni mchache sana wetu sisi kuzungumza masuala haya. Ama kwa lugha nyingine ya kistaarabu, tumechelewa sana kujishughulisha na kumtambua adui. Tumechelewa sana. Yeye amejipanga kwa sababu ameshika baadhi ya nchi za bara Arabu, amejipanga mpaka nakwambia kwenye kujaribu kuichukua kama Qur'ani aipe maana atakayo yeye kwa kutumia wale watu wa bara Arabu. Ndio mimi unaona nimeanza kwenye kuwaeleza hawa wameshikwa kiasi gani, ingawa sisi tuamini ni ndugu zetu. Natia msisitizo, sisi huku Afrika tuamini wale kule bara Arabu ni ndugu zetu, na ndio mimi katika kutafiti kwangu niliposhika mikataba yao waliotia saini na Waingereza, Kisha nikaangalia khalfia, background ya Waingereza walitawala vipi huku kwetu, namna walivyowafanya babu zetu na nyanya zetu na wazee wetu. Inasikitisha sana. Jana tukagusa ibara moja ya ule mkataba baina ya Saudi Arabia na Waingereza unaitwa Darin Treaty, Darin Treaty, mapatano ya Darin, makubaliano baina ya Saudi Arabia na Waingereza. Lakini kuangalia jana ile ibara moja tulipita tu juu juu. Leo nataka kuingia ndani, nimeweka kama ibara nne. Naona kuzungumza sana itachukua muda. Leo nataka isoma vizuri ile agreement yao ama treaty. Naanza kwenye ibara ya kwanza. Wanasema, the British government do acknowledge and admit that Najd, Al-Hasa, Qatif and Jubail and their dependencies and territories, which will be discussed and determined hereafter, and their ports on the shores of the Persian Gulf are the countries of Bin Saud and of his fathers before him, and do hereby recognize the said Bin Saud as the independent ruler thereof and absolute chief of their tribes, and after him his sons and descendants by inheritance. But the selection of the individual shall be in accordance with the nomination, in brackets, that is to say, by the living ruler of his successor, but with the proviso that he shall not be a person antagonistic to the British government in any respect, such as, for example, in regard to the terms mentioned in this treaty. Ibara ya kwanza inavyojaribu kusema ni hivi: serikali ya Uingereza inatambua na kukiri kwamba Najd, Al-Hasa, Qatif na Jubail ni vitegemezi vyao na maeneo yao ambayo yatajadiliwa na kuamuliwa baadaye kwenye mapatano haya, na sehemu zao kwenye mwambao wa Ghuba la Uajemi ni nchi za Bin Saud na za baba zake kabla yake, na wanamtambua Bin Saud na kabila lao la Bin Saud na kabila lao la Bin Saud na kabila lao la Bin Saud. Hii inairudia mara tatu. Na kabila lao la Bin Saud na kabila lao la Bin Saud na kabila lao la Bin Saud. Kwa nini? Kwa sababu wanasema wao wanamtambua yule Bin Saud kwa ni independent ruler. Sawa? Kwa hivyo ni yeye Bin Saud and of his father, na baba zake ndio Bin Saud pia before him. Sawa? And do hereby recognize the said Bin Saud as the independent ruler thereof and absolute chief of their tribes, na ndio chief ambaye hapingiki wa kabila lao. Yeye, wanawe na wazawa wake kwa urithi, lakini uteuzi wa mtu binafsi utakuwa kwa mujibu wa uteuzi, yani wa mtawala aliye hai, si uteuzi wa watu kamati watakutana. Nani anayetawala? Yule anayetawala atachagua nani mrathi wake kwenye uongozi, lakini kwa masharti kwamba hatakuwa mtu mwenye kupinga serikali ya Uingereza kwa namna yoyote ile, kama vile kwa mfano kuhusu masharti yaliyotajwa katika mkataba huu.
Hii ni ibara ya kwanza. Ibara ya pili inasema, in the event of aggression by any foreign power, iwapo patatokea uchokozi kutoka kwenye nchi yoyote yenye nguvu ya kigeni, on the territories of the countries of the Said bin Saud, na kwenye maeneo ambayo ni yake yeye bin Saud, and his descendants, na kizazi chake, without reference to the British government, bila ya kurejea kwa Waingereza mkashauriana kuhusu mambo hayo ya kwa matakawavamia Wasaudi, and what without giving her an opportunity of communicating with Bin Saud, na bila kumpa fursa Mwingereza ya kuwasiliana na Bin Saud, and composing the matter, na kusuluhisha ile mambo yalivyo. The British government will aid Bin Saud, serikali ya Uingereza itamsaidia Bin Saud to such extent, kwa kiwango ambacho, and in such a manner, na kwa njia ambayo, as the British government after consulting Bin Saud, ambayo milki ya Uingereza baada ya kushauriana na Ibn Saud, may consider most effective for protecting his interests and countries. Kwa hivyo Waingereza watakatoshauri, wakishashauriana na Bin Saud, wao watamsaidia kwa kiwango cha kuwa aweze kurudisha kulinda yale maslahi ya Bin Saud na nchi zake. Ibara ya pili. Ibara ya tatu inasema Bin Saud hapa, Bin Saud hereby agrees and promises to refrain. Naomba munisikize vizuri. Bin Saud hereby agrees, Ibn Saud hapa anakubali, and promises to refrain, na anaahidi kujizuia, from entering into any correspondence, kwenye kuingia kwa mawasiliano aina yoyote, agreement, mapatano au makubaliano, or treaty au mapatano, with any foreign nation or power, na nchi yote ya kigeni au nguvu yoyote ya kigeni, and further to give immediate notice to the political authorities of the British government. Kabla ya kukubaliana na nchi yote ya kigeni au nguvu yoyote, hawezi kufanya hivyo bila ya kujulisha kitengo cha kisiasa cha Uingereza of any attempt on the part of any other power to interfere with the above territories. Hawezi kubali nchi yoyote ya kigeni au nguvu yoyote ya kigeni kuingia kwenye masuala ya Saudi Arabia bila yeye kupata fursa ya kushauriana na Uingereza. Sasa anaingia kwenye kusema Bin Saud hereby undertakes that he will absolutely not cede, sell, mortgage, lease or otherwise dispose of the above territories or any part of them or grant concessions within those territories to any foreign power or to the subjects of any foreign power without the consent of the British government. Anakubali Ibn Saud kwamba hataachilia sehemu yoyote ya ardhi yake, hatauza, hataweka rahani wala kukodisha au vinginevyo kuondoa maeneo hayo hapo juu yaliyotajwa au sehemu yoyote yake, au kutoa idhini ndani ya maeneo hayo kwa mamlaka yoyote ya kigeni au kwa nguvu yoyote ya kigeni bila idhini ya serikali ya Uingereza, na kwamba atafuata ushauri wake bila kipingamizi, ili mradi tu usiwe na madhara kwa maslahi yake mwenyewe. Ibara nne hizi za Darin Treaty. Nauliza tena leo kama nilivyouliza jana. Jana ilikuwa tumekwenda ibara moja tu, Leo ni 4 hizi. Huku Afrika sisi na Waislamu wenzetu wowote tuamini ile ni nchi ya Waislamu. Huu ni mkataba wa mwaka 1915. Sasa hivi una kama miaka 100 na kitu, miaka 100 na kama 11 hivi au miaka 106 hivi na 11. Na nasema kwa sababu najua sehemu mbili tukufu za Waislamu ziko Saudia, na nchi hii kabla ya mikataba hii ilikuwa ikijulikana kwa jina la Najd, lakini sasa kuitwa Saudia ni kwa sababu ni ya Ibn Saud, kwa hivyo inakuwa ni ya mtu binafsi. Na hapa kwenye mkataba umesema kuwa Waingereza wanaamini kuwa ni yake yeye na watoto wake na warathi wake, ambao pia kwenye kuchagua nani atashikilia mpaka yule aliyoko kwenye mamlaka miongoni mwa Ibn Saud aseme mtoto wangu huyu ndo atashikilia. Hata kama kuna wakubwa aweza kata shauri huyu mdogo atashika. Suala sasa la kijingajinga linakuja, hii ni nchi ya Waislamu au ni ya watu binafsi? Sasa mwaona kwa nini wafanya vituko vile wanavyofanya kule, nyi mwashtuka huko Afrika. Akiletwa kina Lady Gaga kupiga ngoma ndani ya nchi ile, nyi mwashtuka kwa Wasuudi vipi? Si Wasuudi vipi? Mashehe Saudia vipi? Mbona munyamaza? Sasa mwezi wa Ramadhani, lakini mwafuata wao, sio hao wenye mikataba hii. Wakisema Ramadhani ni tarehe hii, watu wote wafuate, sio? Sijui naeleweka au unasema peke yangu? Na sisemi kwa sababu nataka kuwatweza hadhi wanaofuata Saudia. Mimi najua wao hawajui haya, na haya ni machache, haya ni machache, napita tu. Yako makubwa baina yao na Turki ambao ni dola Uthmania na Sharifu Hussein walivyochezewa na Waingereza walipokuwa Sharifu Hussein ankataa kuitoa Palestina, hawa wakakubali, na mkutano wa Wasuudi kukubali, walichukuliwa ndani ya manuari ya Kiamerika, wakakaa rais wa Amerika na yeye wakazungumza, wakakubali. Zawadi alizopewa ni mijigari mikubwa ya Amerika ambayo Saudia alikuwa watu hawajayaona. Inasikitisha na inasikitisha sana kwa watu wakubwa tuliowategemea humu humu kwenye nchi zetu, kuatilia maisha yetu na maslahi yetu mikononi mwao, tukiamini hawa ni watu wana akili, kumbe wao wapelekwa na watu ambao ni watumwa wa Zayuni. Msinikubalie Na mnaoniangalia majumbani msikubali. Andika kwenye Google, ukishafungua Google andika Darin Treaty, alafu wacha nafasi, andika PDF, utaupata mkataba huu kama mchezo. Soma mwenyewe, angalia watu walivyojifunga bila kujali Uislamu nini, wasema swa hii ardhi ni yao na vizazi vyao tu. Sisi tuko wapi kama Waislamu? Mustakbali wa Waislamu utakuwaje? Kabla ya leo ushamsikia mtu akikwambia maneno haya wa madhehebu yoyote? Sasa kuna mikataba mpaka watu walivyotoa mafuta yao kwamba Mwingereza achukue. Mahali walipokuwa na ruhusa kama hiyo ni Iran, walipokuwa kuja Mosaddegh akachukua akasema no, hakuna, haya ni mali ya umma wa Iran. Wakamuondoa wakamrudisha Shah. Shah akakaa mpaka alipokuja mzee Imam Khomeini. Alipokuja yeye akarudisha nguvu kamili kwa taifa la Iran. Akiondoka yeye akashika almarhum sasa Sayyid Ali Khamenei rahimallahu alayhi, akasimama mpaka umri wa miaka 80 bado anzuia kono, hii nchi haiuzwi. Na hivi kabla ya kuuliwa, wale wakubwa wote wamwambia Imam, twende zetu, tutakuficha mahali kwenye handaki. Asema sasa mtanificha mimi peke yangu au mtaficha Wairani wote ndani ya handaki? Na angalia ushahidi wake, mpaka mjukuu alikuwa kipenzi chake saa zote anaye mkononi pia, na kama aliyejua siku za mwisho alikuwa naye karibu karibu sana, na mke na wakwe wote wankwenda pamoja. Mimi nina ombi moja tu kwenu. Mara nyingi tukizungumza mambo haya, hamasa na jazba huwa zawapanda sana, na masuala yenu wa sasa tufanyeje? Shekhe, haya mambo si ya kuvumiliwa. Najibu kwa jawabu nyepesi sana, lakini jawabu yenyewe ni ya kukuuliza wewe, waweza kweli kufanya hayo unaofikiria kichwa chako ataka kufanya kuliko Mungu? Sisi na Mungu awezaye zaidi nani? Naona Mwenyezi Mungu anataka nguvu yetu kusimamisha dini yake. Ndio nikawaambia, unakiona kipande cha Maka mwanzo cha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, akiona alivyofanya, alichukua ukabila yeye, aliambia hawa kina Bilal, no, hawa Waarabu hawadhulumu, taka tuwavamie sisi. Kuna vitu nimepeleleza na kutafiti huwa mwavidharau sana kwa sababu vikiwa vidogo. Itikadi yenu, kwa mfano, hata hadithi ikizungumzwa kwa kirefu huwa mwaipenda zaidi kuliko ikiwa ni hadithi fupi, wameona ina uzito. Hii ahibba linnasi ma tuhibu, mwazipuuza hizi. Innamal mu'minuna ikhwa, mwaipuuza. Haikusema madhehebu, isema waumini ni ndugu.
Kwa hivyo ukiwa muumini kweli, una yakini wewe, ukiwa dhehebu lolote huwa ni ndugu yangu mimi, au ni dhehebu moja walioamini kwenye dhehebu moja. Wakati alhadhir tulipofikia, nawaambia tena na nitarudia nikisema, yule adui ajua ikhtilafu zetu, lakini yeye hajali, ataangalia yule aliye mwepesi, atamalizana naye mwanzo, lakini wewe mwingine hujasalimika, akimalizana na huyu waja kwako. Akija kwako uko salama wewe. Twarudi kwenye sasa, tufanyeje Istambuli? Swala langu la kijingajinga tena, jihadi kubwa ni ipi? Ya bunduki, ya mapanga au ya nafsi? Naam, tushapigana na hiyo kwanza. Sasa huwa wajitolea kufa vipi? Ndio nakwambia wafikiri Mungu afikiri kama wewe. Wewe ukifa tu utacho, oe huyo ingia huku, ingia ndani. Akili yako inakwambia hivyo. Yaani ukienda ukijitolea kupigana na asiye wewe, ukifa tu waingia peponi. Au ndizo zile hadithi zilizoshikiliwa kwa nini? Na tena kama peponi bikira 70 kila mtu. Kwa hivyo wewe ukishasikia hiyo takbir Allah, takbir Allah, wajua mimi nikifika tutapa wasichana 70 hawajaguswa. Mwenyezi Mungu ameweka duka nini? Unaona pale sisi tulipopotea. Wewe ushashukuru kwanza aliyokupa tu hapa ardhini, hayo yaliyomo ndani ya kiwiliwili chako, ushaingia ukatembea humu ndani ukaangalia nikupa nini na nini, ukawangaa washukuru tu. Wajua ni itikadi mnazo. Mimi najua, mimi sikuzaliwa Toronto, mimi niko humu humu, najua vizuri. Najua watu wengi mwategemea kuingia peponi kwa sababu gani, na ukifika kama si hivyo utatoka nini urudi nafusi, kwa sababu wakimbilia kuwa na yakini, na kuwa na yakini ndio kuwa na takwa. Takwa si kumcha Mungu, takwa ni kuwa una hisia, una yakini kwamba Mungu yupo, ndio takwa. Hakuna wakati utamweka mahali hivi uko mahali yake hakuoni. Takwa tunaitafsiri kucha Mungu. Tafsiri kubwa sana ni kucha Mungu, ndio takwa. Mungu ukimcha huwezi kumsongelea. Kama ukiogopa moto huwezi kusongelea, ukiogopa simba huwezi kusongelea. Au nyinyi katika wale mna imani kisawasawa, akizuka sasa hivi simba akasimama hapa, mtaendelea kunisikiza mimi natoa darasa au mtaruka madirishani? Sasa nafusi kupigana nayo ni kuondoa ghadhabu zilizomo ndani ya mioyo yetu na akili zetu, na kutafuta ile umakinifu wa kumuhisi Mungu ili tuwe na takwa na yeye awe yuko radhi na sisi. Hili ndio linalotakikana kwanza. Tukijijenga hivyo, ndio hii inna Allaha yuhibbu alladhina yuqatiluna fi sabilihi saffan kaannahum bunyanun marsus. Ndio Mungu atapenda kule kushikana kwetu sisi kama jengo lililokamatana barabara. Hawa Saudia, Qatar, Kuwait, mashekhe wangapi humu waweza kuwa wawapenda kipofupofu watu hawa, hawajui kuwa ndani ya maisha yao wanasaini nini na Zayuni ambaye hana wema wowote na Muislamu, Mkristo, baniani yoyote. Yeye anaamini yeye ni mtukufu, sisi wengine sote washenzi.
Ndio hilo neno watumia goyim. Tafuta goyim, Goyim. Goyim ni nani? Ukiweka kwenye Yahudi na goyim ni nani? Na wale si Mayahudi, nakwambia ni Khazar Ashkenazi, Eastern Europeans, ndio kina Netanyahu. Wazee wangu, mama zangu, ndugu zangu, wanangu, wake kwa waume, Waislamu na wasio Waislamu, yanayokuja usijokone ni ya mhusu yule, wewe pia ya kuhusu, na usinikubalie. Lakini yakifika, kumbuka nilikuambia mimi napenda Mwenyezi Mungu anione nimesema, na sikwambii kwa sababu wewe na chuki hata na huyo Yahudi. Mjue, umdhibiti asikudhuru. Sipendi uwe na chuki na yeye, sababu yeye mambo yake mengi ni kisirisiri. Sasa wewe mjue tu kwamba huyu ndiye adui na hila na njama zake ni hizi. Kwa hivyo mimi naja na fikra ya kwa nitamdhibiti vipi asinidhuru. Kama ni vitu vyake nisitumie, na tunaweza mkuana, hatuteti, lakini sina kujua. Hapo tunabidi tuende kwenye Uislamu. Nafusi tutaisafisha vipi? Nafusi kuisafisha ni lazima umpishe mwenyewe Mungu ashike usukani, awe akupeleka maisha yako. Usijitie mwerevu, usijitie mjuaji, huna ujualo wewe. Na kama watakajua huna ujualo, tafadhali ingia kwenye kiwiliwili chako, tembea ndani, utajua wewe hujui kitu. Ndio juzi nikawauliza ujuaji wako wote. Wewe hujaona mtu ni bodybuilder na anaumwa na kijimbu tu, hujamuona vile anavyotetemeka, oh, nipelekeni hospitali, nipelekeni hospitali. Sasa kifua chote huwa kiko wapi kile? Na mbu mwenyewe yuko kiasi gani? Pale ni Mungu anawaonesha kama mna akili, kama waweza kutafakari, wanaangalia huyu na vyuma vyote abebavyo, mwangalie leo yukoje. Mwangalie tajiri na pesa zake zote akiwa mgonjwa yukoje. Anziweka mpaka Mungu apiga kelele kama hodi hodi, jamaa, na kuja chukua mali yangu. Ndio sasa fikiria, oh, hebu ngoja kidogo zitoe hizi nigawanye watu. Siku zote ilikuwa uziweka za nini? Kwa hivyo upo umuhimu wa kumtambua adui, lakini kushamtambua si lazima uwe na chuki na yeye. Ukishamjua huwa nusu ya ile mapambano ushashinda. Sasa ni wewe kujipanga, na kujipanga kwenyewe si kiakili tu, unaanza na nafsi yako kuipanga. Sasa kukubali nafsi ichukue control ya maisha yako, itengeze moyo, itengeze akili. Mungu aweza kuingia naam, sasa mimi hapa naweza kuingia hapa, pako safi. Kisha Mungu ndiye anayefanya, si wewe unayefanya. Kun fayakun. Kwa hivyo kama sisi tunataka mageuzi, tupigane na nafsi zetu mwanzo, ndio jihadi kuu. Usitake kupambana na Mkristo, usitake kupambana na Yahudi, amjue alafu mdhibiti asikudhuru. Basi amkuana naye, kutana naye vipi, mzungumze mipira nini, lakini wewe ushajua huyu si mimi na mimi si huyu. Sasa aliyechelewa katika wote ni sisi tu, kwa sababu sisi tuna mfumo mmoja wa ujabari wa kusema ile. Ndio utaona mpaka misikiti yetu maspika kila mahali. Kwani wenzetu hawatuzungumzi sisi? Mwawasikia? Sasa huu ni ujabari gani huu? Kwa kila kitu, hebu washa spika hapo. Sisi tusema makafiri sijui nini nini. Sasa ndio ushujaa ule. Mwenyezi Mungu asema Bismillahir Rahmanir Rahim, Araaita alladhi yukadhibu biddin fadhalika alladhi yad'u alyatim wala yahudhu ala ta'ami almiskin. Stop hapo. Je, mwamjua anayekadhibisha dini? Hakusema je, mnamjua anayepinga dini? Kukadhibisha ni kuzito kuliko kupinga. Kukadhibisha huwa waifuata ile dini isiingie popote, wewe uko nyuma waifuata. Ikisimama na mtu hapa anasema oe, mnafiki, wachana naye. Ndio wakadhibisha dini, huitendi kazi. Asema ni yule anayemsukuma yatima, si kwa mikono, yule ambaye hamshughulikii yatima na wala hana mikakati na mipango ya kuhusu maskini. Sasa kuna kuja suala, mbona pana hikma fulani Mwenyezi Mungu, hawa watu wawili ni vipi, yatima na maskini? Wajua yatima huwa ankosa nini kama mzazi wake mmoja hayuko au wote wawili? Anakuwa vipi huyo mtoto? Mapema anakuwa shakuwa mtu mzima, anajua mimi madamu mamangu hayuko, babangu hayuko, mimi itabidi nikubali tu. Wangapi wameharibiwa watoto mayatima kwa sababu hawana mahali pa kwenda kujieleza. Maskini wanalazimishwa kufanya mambo mangapi ambayo moyo wake haupendi, lakini afanyeje kama afanyi hali, kama afanyi halali? Na kulala kwenyewe pengine zaambiwa varanda kama hapo, lala kwa pale, chunga chunga usije ukaharibu haribu hapo. Waweza kujua anaopitia maskini na yatima tangu udogo wake, ili ujue hikma ya Mwenyezi Mungu. Asema wamjua anayekadhibisha dini ni yule ambaye ajishughulishi na maslahi ya yatima na maskini. Sasa katika jamii zetu sisi Waislamu, uwe madhehebu yoyote, yatima na maskini, hata kwenye misikiti mwakumbuka hata kukumbushana nyinyi? Shawaambia mara nyingi, narudia kusudi kwa sababu ya zame. Hamuna nguo nyinyi hata haziwatoshi, lakini imamu au khatibu kwenye msikiti hata iwawakumbusha nyinyi, mulete lile shati ambalo halikutoshi, yuko mtoto hana, tumpe. Imamu au khatibu iko mahali anakumbusha hata Ijumaa, kwa jamani wako wenzetu tunswali nao, tunsoma nao madrasa, skuli, alikuwa akiswali hapa nyuma yetu, mimi ndio namswalia alipofariki, ambaye mjane na watoto hatujui wala nini. Nyi huwa mwakumbushwa kweli msikitini humo? Kwa jamani, ulicho nacho kwa sani zenu ndooni, toeni tumpelekee kwa ndugu yetu mmoja watoto wake, au watoto wakue kwa kudra ya Mwenyezi Mungu tu. Ndio anawaambia mwaikumbuka hii sura, au sura ndogo ya Maka huwa hamupendi, mwapenda za Madina tu. Mungu mbele asema fawailul lilmusallin, ole wao basi hao wanaojidai waswali. Kama mshughulikia hawa, ole wenu. Akivuta bangi ndio mtakasirika. Kama ni mtoto wa kike akijiuza kiwiliwili, mtajidai mko mbele, mtaka kumpiga, lakini hamkumshughulikia kutoka mdogo. Mwaweza kumuuliza wangapi wanamchezea kiwiliwili chake kabla hajakata shauri kujiuza? Ndio anawauliza mtu akikwambia leo mimi babangu alipokufa tu, huyo ami yangu, huyo ndugu yake babangu, baba na mama mmoja, huyo anigeuza mimi kama mke wake, akiniingia kwa kunyemelea haswa kwenye rumu. Mwawauliza nyinyi watoto wa kike wafanya vipi maisha yao? Skuli mara mtu anamtolea macho, wewe kuja hapa. Amwambie nani sasa huyu na mzazi hayupo? Mnazo kamati nyinyi za kukata shauri kwenye mitaa au msikiti, mwawauliza? Au wewe ukimuuliza pia ukiona udhaifu ule wake, na wewe pia utamdandia, utampa na aya na hadithi.
Mimi nataka mzingatie, na nakwambia chukulieni kama mimi muongo, lakini yafikiri nyinyi si wajinga, na nawaambia nyinyi si wajinga kwa sababu naona leo siku ya ngapi twakutana? 10 na. Kwa nini mwaja kila siku na maneno yenyewe ya kijinga? Yanawagusa na yanazama polepole. Lakini change, mabadiliko hayaji kwa sababu sisi tunataka. Nisikizeni vizuri. Mabadiliko kwenye jamii yote, hata ya mitume, haikuja kwa sababu wao walikuwa wataka kubadilika. Ilikuja kwa sababu nia zao zilimridhisha Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu aliporidhika na nia za wahusika, yeye Mwenyezi Mungu akafanya kupitia wale wahusika. Kwa hivyo utendaji kazi wa mabadiliko si mimi Stambuli, si makurugenzi wa Nur Center, si nyinyi. Ni nia zikigeuka, tukipigana na nafsi zetu, nia zetu zikawa safi kiwango cha kuwa Mwenyezi Mungu akaona ule mwangazo ulioko katika sisi, yeye kupitia sisi atafanya. Ndio nikakwambia haina haja ya kumchukia asiye wewe. Umebandikiwa huyu, wajua Wakristo hawa, wewe wachana nayo, wewe tuangalie sisi Waislamu tutakageuza maisha yetu, na Uislamu wetu ni maneno na matendo yawe yalingana. Ndio kitu kinacholeta mguso kwa asiye sisi, na akataka naye kubadilika awe kama sisi. Atakuja jamaa, mimi nikitaka kuwa kama nyinyi nifanye vipi? Sasa ile process ya kugeuka ndio muhimu watu, na process yenyewe lazima tujiingie sisi wenyewe, tuangalie nafsi zetu, tutaziachia uhuru kiasi gani katika kuturekebisha. Nafusi haisemi urongo, na ukitaka kujua peleleza kabla hujafanya kosa la kumuudhi Mungu, nafsi huja ikakukanya kwa oe, wachana nayo. Wewe ukajitia mwerevu kichwa chako au moyo wako, ukaona hebu nafsi, hebu niache, usinibabaishe, ukafanya. Na ukichafanya inakuja tena kwa unaona ujinga wako, alafu ikija ya kuja usinilaumu. Huyo akakaa kando. Sasa kile ikija, kwa mfano umeharibu mtoto wa watu, umeiba kitu cha mtu, sasa anshtuka ni wewe. Kila kikutafuta ukisikia wewe roho ya kwenda mbio, na nafusi waikuache kama nilikwambia nini, unaona sasa. Hicho ndio kipande cha Mungu ndani yako wewe, hakisemi urongo. Wewe wakipuuza, ndio watu walevi, wavuta bangi, watu wajiuza miili yao, ni hiyo kukimbia nafusi hawaiwezi. Kuna watu wakilala mpaka washeta, asipowasheta atapiga usiku mzima kelele, wafukuza wevi nini, kumbe nafusi tu haiwezi. Kuna wengine kila akijisikia nafusi nkuja le, oye brother mene, twende hivi nini, ataka kuchoma akae mahali avute, basi na stimu nusu saa tu. Baada ya nusu saa ona leo sijui nitavuta tena na hana kitu. Ndio zile huwa mnazo mitaani najidai waimba tu, waikimbia nafusi tu, wewe imba mpaka jioni, alafu jioni ukimaliza kuimba ukinyamaza, de oye, sasa niko hapa, nilikuwa nasemaje ile maneno yetu vipi? Hiyo ndio nafsi sasa, huwezi ishinda. Kuishinda kwake ni kutoke tu kwenye mwili wako papo iondoke, na ndio huo ukufa. Tunasimamia hapa. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, wallahu a'lam. Naam, swali ndio.